Bwana Yesu asifiwe. Karibu, nakaribisha, tunaendelea juu ya mambo makuu ya Mungu na kazi ya Mungu ambayo tunaitenda siku zote za maisha yetu. Amen. Nilichokuwa nataka nizungumze ni kwamba nitaka tuangalie juu ya maono haya ambayo ni mabaya kwa nabii, sawa, ambayo nilikuwa nimeelezea. Amen. Biblia inasema hivi, niwaambialo katika giza lisemeni katika nuru, Mathayo 10 kuanzia 26 anasema, niwaambialo katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri hubiri juu ya nyumba. Msiwaogope wawezao kuua mwili, wasiweze kuua na roho, bali afadhali mwogopeni yule awezaye kuua mwili na roho katika jehanamu ya moto. Amen. Tuna haja gani ya kuogopa kile Mungu anasema kwa mafumbo? Anasema kila siku Mungu anasema kwa mafumbo. Ilikuwa ni rahisi tu kukueleza kwamba Mungu amesema hivi na hivi na hivi, lakini nakuelekeza namna Mungu alivyosema na mimi kwa mafumbo, afu nakupa na maana ili kusaidia na wewe uweze kutambua kwamba Mungu anasema na watu kila siku. Angalia, anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake wapatanisha naye. Afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi na udhalimu. Methali tena anasema kuogopa wanadamu ni kujiwekea mtego, afadhali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kwa hiyo hii kazi imepewa na Mungu, sijapewa na mwanadamu. Kwa hiyo wewe ambaye unasema ni mchanga kiroho, nafikiri wewe ndio mchanga kiroho, kwa sababu hujamjua Mungu vizuri na hujajua hasira ya Mungu. Ungemjua Mungu na hasira yake, ungeona yanayoendelea kwenye makanisa, ungeona tu wanavyopotea kwa kudanganywa, kwa kuumizwa, basi usingekuwa unaongea ujinga. Anasema watatokea manabii wengi wa uongo, watadanganya walio wengi na hata walio wateule, na watapotosha wengi. Lakini uwe na uvumilivu mpaka mwisho. Unajua wangapi wanateseka, wangapi wanaumia kwa ajili ya watumishi hao wa uongo, na wengine wanapotelea kabisa mahali pabaya. Amen. Kama mimi ni mchanga kiroho kwa sababu ninaweka wazi mambo ya watu na kwa sababu Mungu ananituma ninaweka wazi, basi wewe leo kwa kiroho ambao hutaki kusema mambo ya watu ambao Mungu anakuonyesha, maana yake ni kiburi na ni jeuri. Kiburi na jeuri. Mungu anakutuma wewe unaangalia watu. Sema wewe unaangalia watu. Amen. Sasa niache niendelee kuwa mchanga hivi hivi kwa kuwasema watu na kuwaeleza watu yote ambayo Mungu anasema wazi wazi. Kazi ya Mungu ni kazi ngumu, usifikiri rahisi rahisi. Kuchukia mtachukia sana, na mtakasirika sana, na mtapambana sana. Sijaja kufanya kazi ya Mungu kurelax. Sawa? Kwamba neema, neema, tumekombolewa kwa neema. Unakula bata, unakula kuku, unakunywa bia, eti tumekombolewa kwa neema. Mimi hiyo injili haipo. Kanisa la Mungu wakati wa dhiki kuu litakuwa ni wale wa Wakristo wa kweli watakimbia milimani, hawataingia kwenye makanisa ya uongo ambayo yanatangaza mafanikio na injili ya shetani, na watatafuta huko kwaliko. Hayo mpaka sasa tayari yanafanyika. Huu ni wakati wa mwisho. Tayari tunaona makanisa mengi yanahubiri mafanikio tu, sio utakaso na toba. Ni mafanikio tu, mafanikio. Utapata gari, pita kwenye mpenyo, upate mpenyo wa baraka zako, mafanikio yako. Sio jinsi ya kwenda mbinguni. Nini uache, nini ufanye uende mbinguni. Makanisa ni mengi sana. Ndio sasa hivi anafanya kazi. Hiki ni kipindi cha ziki, lakini bado ile ziki kuu, yani ile ziki ambayo inazidi ndio bado haijafikia. Lakini sasa ni kipindi cha ziki, ila bado ile ziki iliyo kuu, yani ziki iliyo kuu baada ya kanisa kuondolewa ndio ziki itaongezeka kuwa kubwa. Lakini sasa hivi tayari tuko kwenye ziki.
Unaona makanisa yanahubiri mafanikio ni mengi. Naona vita ambavyo tunakutana kufungua madhabahu, kwa sababu nasimama kwenye kweli kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna kupindisha pindisha, kwa sababu nimepambana sana na huyo Lusifa na huyo shetani, nimepambana naye sana na ameshapoteza watu wengi sana ninaona. Kwa sina muda wa kucheka na mtu. Lazima ukemewe, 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 kwa sababu hao unaowatetea wanafanya maovu, wanapoteza watu wa Mungu. Mimi ninapowasema, ninapowataja, shetani anapambana na mimi kwa kiwango kikubwa sana. Maana yake anawalinda watu wake. Toka mwanzo mimi sio wa shetani. Kwa hiyo nitasimama kwenye njia moja tu. Na nikupe siri moja ambayo hujui. Wewe ambaye unasema kwamba tunapoleta maonyo ya Mungu, Mungu ametuagiza tulete maonyo, alafu wewe unataka utetee kibinadamu, kiakili zilizo na ukomo. Usijue mpaka ya Mungu, usijue roho ya mtu. Unatetea usichokijua. Ndugu, unazidi kuongeza moto. Kama hujui nakwambia. Kuna watu nimesema hapo, nimeshafundisha sana, nimesema nipeni maana. Kuna wengine na naona Lea amejaribu amejaribu, wengine wamenyamaza kimya. Kunyamaza na yeye ni jibu. Lakini pia kuna ambao ndo wanatukana na kuongea wanavyojua wao, wanamjua Mungu kuliko Mungu aliyenituma. Sawa? Sasa heri aliyenyamaza, hajajulikana kama yuko kwenye upumbavu au yuko upande upi. Heri ya huyo kuliko anayeongea na anajulikana yuko upande wa upumbavu. Sawa? Unapoongea na kupingana na unabii, unabii hauji kwa nguvu za mtu. Ni shetani tu ndo analeta unabii anavyotaka yeye, lakini Mungu analeta unabii kwa Roho Mtakatifu, sio anavyotaka mtu. Ndugu, unapotetea, nakupa taarifa, unapotetea unazidi kuchochea moto, kwa sababu nimetumwa na Mungu. Yaani unaona kama vile mfalme alikuwa kila anatabiriwa na nabii, anasema wewe nabii, kila siku unanitabia mabaya, sasa hivi ninakufeka ndani. Nabii anamwambia usiende vitani, utakufa. Sema wewe umezidi, weka ndani. Kachochea moto. Mungu akatuma malaika kwenda kwa nabii ambaye yule nabii wa uongo akisema yeye atamwamini, ataenda kufia huko. Kwa hiyo unapofanya hivyo unachochea moto, unamuongezea matatizo mwenyewe, mhusika mwenyewe. Badala yeye akanaposikia habari hizi atubu na kunyenyekea mbele za Mungu. Akikaa kimya, mimi sijui. Akitubu Mungu ataniambia kwamba amesikia na amefanyaje, kama alivyosema kwa Mama Rama na kwa wengine kwamba kweli amepokea. Umeona? Manabii wanaenda kuonya watu, wakisikia maonyo, wafalme wakikubali, Mungu analeta majibu. Anawaambia Bwana amekubali, amekubali, mwambie nimemuongezea siku. Wewe unayetetea uovu unazidi kuchochea kuni. Heri ukanyamaza. Nakwambia hiyo ni siri nimekuibia. Sawa? Sababu Mungu amenituma, alafu wewe unatetea. Maana yake unaongeza kuni, unaongeza hasira ya Mungu. Binafsi kuna watu wanaweza kanipigia simu, nabii, nimeonyeshwa kwamba uko hivi na hivi, nimeonyeshwa kwamba kuna hichi na hichi kimekutokea au kuna hili na hili, naambia hiyo ni vita. Vita gani? Vita gani tena? Naambia sio ya kwako, ni ya kwangu mimi.
Kwa hiyo ulivyonipa taarifa, maana Mungu amesema na wewe nijue cha kufanya. Kama nitaka nilale, niongeze maombi. Kwamba hii vita bado ipo inaendelea. Mipango bado inaendelea. Sasa wewe ambao unajiona ni mkamilifu hutaki maonyo, kaa hivyo hivyo. Kitaeleweka. Na tutaelewana tu mwaka huu. Amen. Haya maono yako wazi na yako wazi kabisa, sawa. Mungu amesema na nabii wake. Nimekueleza kile Mungu ananionyesha, afu nikupe na maana. Sasa na wewe ulete maana, sawa. Kwa hiyo maana ya maono yako wazi, sawa. Yanajieleza. Sijui unaelewa? Yanajieleza kabisa. Yaani sio magumu kivyo. Yaani anajieleza pande zote. Pande zote. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mungu ana watumishi wengi sana. Wewe unapokataa kufanya kazi yake, atatoa mtu mwingine atafanya. Mungu anakutuma kasema, usiposema atatoa mtu mwingine atasema. Umeelewa? Mimi ninamuelewa sana Mungu. Na ndio maana ninakemea. Unaona, usomesoma kitabu cha Enoki. Alipotoka tu kule mbinguni, kilichofuatia nini? Aliwakemea wale wale waliomwambia waombe. Sio kuanza kuwapamba pamba kuwaremba. Kama kumbe nyinyi mmeleta majanga makubwa sana afu mnataka muombewe. Hakuna amani hapa. Na mtakufa na mtafungwa kwenye minyororo. Umeona? Sasa juu ya maono haya, sawa? Kama Mungu amekuita mtumikie na ukakataa kumtumikia, jua ataibua watu wengine. Si kwamba Mungu atapata hasara kihivyo kwako, bali wewe utahukumiwa kwa sababu ya ulichokiamua. Mungu atainua mtu mwingine na watu wataokolewa kwa njia nyingine. Amen. Yaani Mungu akikwambia fanya jambo usipofanya, atafanya mtu mwingine. Atafanya mtu mwingine. Na ushuhuda kija kueleza kile mtu Mungu aliniambia na kile kilichotokea, acha tu. Kama nakwambia hivi, huo ushuhuda wa vita madhabahu, weacha. Yaani usije ukajidanganya kwamba unamtumikia Mungu alafu ukawa na kiburi kwamba anawekwa mtu mwingine. Nenda na kiburi chako. Amen. Sasa twende tuone juu ya maono haya, maana ya maono haya, sawa? Ni kushukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu anatuonyesha na kutuambia tuseme ili kuwasaidia na kuwaokoa. Lakini kama hamtaki kusikia, mnataka muonekane mbele za watu mna hekima na busara huku mnaangamia, hiyo sio juu yangu. Lakini Mungu amesema tuseme. Amen. Maono haya ni hivi, sawa? Katika kijiji hiki, sawa, kuna barabara ya lami, lakini mimi nimesimama kwenye barabara ya vumbi, sawa, ambayo ni kubwa tu, umeona. Na kama unavyoona ile gari ikachapuka kwenye njia ya kutembea kwa miguu, umeona kuna vibanda viwili, sawa. Sasa basi, hii maana yake hii, kama nilivyokuambia, nakueleza maana yake iko hivi. Mimi na huyu mtumishi wa Mungu David, sawa, si wote njia yetu ni moja na tumetumwa kazi moja, lakini huyu ameshafanyaje? Ameshapotea. Amepoteaje? Twende tuone. Kama nilivyokueleza toka mwanzo, vile Mungu alinionyesha na nikakushuhudia kwamba ninajua na nilikutana naye wapi katika roho, hivyo hivyo, sawa. Sasa basi, angalia, kuna barabara lami Lakini kuna barabara ya vumbi kubwa. Alafu kibanda kioski cha mabanzi kimeangalia, kimeipa barabara mgongo. Maana yake hivi, sisi sote tumeacha njia ya uovu, sawa? Tumetoka katika njia ya uovu ambayo ni barabara ya lami, sawa? Tumeingia katika njia ya Mungu, sawa? Kwa ajili ya ufalme wa Mungu, barabara ya vumbi ndio maisha yetu hayo, sawa? Kama unavyojua kwenye maisha kuna milima, kuna mabonde. Kwenye kumtafuta Mungu kweli, hiyo ipo. Lakini kwenye injili ya mafanikio ambapo unataka starehe, raha ya dunia, ndio utakutana na barabara ya lami huko, ambapo ukutani na korongo, ukutani una relax tu. Mwisho wa siku unajikuta umetumbukia kwenye shimo la kuzimu, sawa? Kwa hiyo wote tuliamua hivi, sawa? Lakini katika mwendo huu, yani kutoka katika kuiacha njia ya lami kuja kwenye barabara ya vumbi, yani tumeacha maisha ya kidunia, tumeamua kuja kwenye maisha ya kimungu, kumtafuta Mungu. Kabla hatujafikia hali ya mbingu, yani kabla hatujafikia kuingia mbinguni, yani kabla hatujaingia mbinguni, sawa, tuseme hivyo, sawa, kabla hatujafikia katika hatua ya kuona ufalme wa Mungu, sawa, kufika kwa Mungu, sasa hapo mnanielewa. Tayari katika kuacha yale maisha ya kidunia, hapa katikati tunapoenda kwa Mungu, kabla hatujamfikia huyu Mungu kitimilifu, kiukamilifu, sawa, tayari Daudi ameshaacha njia ya Mungu, yani ameshampa Mungu, yani kabla hajafika kwa Mungu alishampa Mungu mgongo, sawa, ameshampa Mungu mgongo, yani ameshapoteza mwelekeo, sawa. Amen. Kwa hiyo hichi kibanda umekiona cha mabanzi hakina refu. Unajua vibanda vya vioski vya mabanzi unavijua? Hata fundi kujenga inampa shida. Kama ushaona kuna vioski vya mabanzi. Hiyo mabanzi ni miti, ni magamba ya miti, sio? Hana mpangilio. Sawa. Yaani hichi kibanda cha mabanzi ndio huyu huyu mtumishi wa Mungu. Ndio yeye mwenyewe David. Lakini hapa nimewekwa fumbo. Ni kibanda. Sawa. Jinsi kilivyo hichi kibanda ndivyo alivyo huyu mtumishi wa Mungu. Sawa. Na hali uliyomuona nayo ndio hiyo ambayo nimekueleza. Hali mbaya mbaya sana. Na kibanda kimeelekea wapi? Huku, yani kimeipa barabara mgongo. Yani amempa Mungu mgongo, amempa Mungu kisogo. Kwa hiyo ana hali mbaya mbaya sana. Amen. Umeona? Kibanda cha kushoto, kibanda cha huku sasa ambako nimesimama mimi. Hichi kibanda ni mimi na mimi na mimi, sawa? Kina maana kibanda ndo mimi na mimi ndo mimi, sawa? Ndio maana yake. Yaani ni mafumbo, sawa? Hichi kibanda nimekwambia ni cha fundi. Kibanda hichi nilivyokiona kwa mazingira ya kijijini jinsi kilivyo ni kibovu bovu, lakini katika roho nimekiona kiko vizuri. Nikimwacha kwa kawaida na kwa damu na nyama, kwa jinsi nilivyo, kwa jinsi kilivyo kile kibanda nakifahamu, lakini jinsi nilivyokiona kiko tofauti, sawa? Maana yake kwa macho ya damu na nyama ukinitazama utaniona kama vile mpumbavu, mjinga, sieleweki, sina maana, ni mpumbavu, ni maskini wa kutupa. Lakini katika roho ninajenga na Mungu, ninajenga utukufu wa Mungu, ninajenga nyumba ya Mungu, ninajenga kazi ya Mungu. Amen. Yani utakuwa umeshaelewa mwenyewe. Nimekwambia hichi kibanda ni cha fundi, sawa? Anatengeneza nini, fundi gani? Hiyo sitaki kuambia, sawa? Kwa hiyo fahamu hilo. Maana yake mimi hapa nilipo nilishakwambia kwamba Mungu amesema nenda ukanijie, ukaweke madhabahu, ukajenge madhabahu.
Sawa. Unakumbuka nishakueleza hilo, si ndio? Umeona kibanda cha fundi. Nishakwambia nimeambiwa nenda kajenge madhabahu. Utakuwa umeshaelewa. Sawa. Kwa hiyo na hichi kibanda ni kibanda bako kiko sawa. Kiko smart. Sawa. Ndio kama nilivyokuambia, unajenga nyumba ya Mungu, unajenga kazi ya Mungu, unafanya kazi ya Mungu. Sawa. Na hii lori umeiona is international. Hii semi, hii sio semi, ni international box body tuseme, ambayo iko empty. Hii international ndio mimi mwenyewe. Sawa. Umeelewa? Na ndio maana nikwambia nilipoiona ile international inavyokata kwenda kulia kwenye njia ya miguu nikatabasamu na akaishia hapo. Sawa. Kile ambacho Mungu amenionyesha kwamba hichi kibanda ni mimi na mimi ni mimi. Sawa. Na ananionyesha, ananipa fumbo lingine kwa namna nyingine tena. Ile kazi ninayofanya ya kujenga pale, kile kibanda cha fundi kinafanya kazi ya kujenga, nafanya kazi ya kujenga, kazi ya Mungu. Ananiletea tena hilo, yani swali ni lile lile analeta kwa mfumo wa gari. Ile international inafika inakuja, sawa, inakata kulia kwenye barabara ya miguu, sawa. Alafu nyuma ina box body ambayo inaonekana kabisa hii gari imetoka kushusha mzigo. Ndio hii kazi ambayo ninaifanya, kwenda mbinguni na kurudi. Naenda na kurudi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Hiki kinjia ni njia ya Mungu. Sawa. Kufuata njia ya Mungu iliyo sahihi. Majani, hujui kama kuna lishimo hapo, hujui kuna nini, gari inapita. Yaani ninapita. Ninapambana kufika kwa Mungu na ninafanya kazi ya Mungu. Amen. Ndio maana yake. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Unaposikiliza mambo haya, kuwa makini na ujifunze na ujifunze. Mungu anaweza akasema na wewe alafu usielewe. Sikiliza ninachokueleza na ninachokuambia, ninasema hivi, ninaeleza haya yote ili wewe ufahamu jinsi Mungu anavyosema na watu. Ili Mungu atakaposema na wewe ujue mtumishi alisema okay, ikiwa hivi na hivi na maana hii na hii, ikusaidie usije ukaangamia. Watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ikiwa hutajua mafumbo ya Mungu, basi utaangamia. Usitegemee Mungu atakuwa ataongea na wewe kwa sauti hivi, fanya hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi, yeye atakutajia, Mungu naomba mume wako ni mtu fulani na kasi fulani kijiji fulani. Hiyo ni special case. Ndio Mungu anaweza akasema hivyo. Lakini Mungu anasema na mafumbo sana ili adui asijue Mungu amekueleza nini. Amen. Wakati mwingine anasema kwa sauti kama hivyo niambia, chukua hichi na hichi, fanya hivi. Alisema kwa sauti. Nimelala kitandani, sijalala usingizi, lakini nikasikia sauti iko katikati hapa. Haiko kwenye bati wala haiko chini, iko katikati na inaongea. Na nilivyotokea katika roho katika mfumo huo, niko na ile karatasi, akaniambia ifiche, huyo mtu asione. Kwa maana hayuko tena na Mungu. Akiona hichi kitu. Kwa hiyo ndugu yangu, hali ndio hiyo. Sawa. Kutengeneza na Mungu, kumrudia Mungu. Ikiwa unakataa maonyo hutaki, sawa, basi na wewe ambao unatetea usiyoyajua unazidi kuongeza moto. Sikia, yule Mungu atakayeniambia mfuate ndio nitamfuata. Anayeniambia sema, ninasema. Kuna watumishi wengi walishatumwa kabla yangu mimi kwa watu, lakini walizahaulika na kutukanwa. Ndio maana Mungu anasema niseme hapa na ijulikane kuwa Mungu yupo. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema.